Nani mnamwamini zaidi?
Wajumbe kutoka Canada wamo humu nchini kwa ajili ya mazungumzo kuhusu kazi za ughaibuni na ushirikiano wa maendeleo ya ujuzi, wakiongozwa na Katibu Mkuu wa Leba na Maendeleo ya Ujuzi Andrew Mwadime. Ujumbe kutoka kwa serikali ya mkoa mmoja huko Canada unafanya majadiliano na maafisa wakuu wa Kenya kuhusu kuimarisha uhusiano wa wafanyakazi wa mataifa haya mawili na kupanua njia za ajira kwa wataalamu wa Kenya lakini pia Canada. Mkutano huo uliofanyika hapa Nairobi uliwaleta pamoja makatibu wakuu kadhaa na wabunge kuashiria dhamira kuu iliyoko baina ya Kenya ya kurahisisha pia ushirikiano wa uhamiaji wa wafanyakazi baina ya Kenya na Canada.
As you're well aware, Canada is experiencing a declining population, an aging population. The average age is 45 years. Kenya, on the other hand, is experiencing a youth bulge. 75% of our population is comprised of those who are 35 years and below. And therefore, with the many job opportunities that are opening up in the various provinces in Canada, we felt it wise that we invite them to come and appreciate the curriculum that we have, the kind of training that we give our young people, so that immediately after they are through with their course, they can then be able to access the Canadian labor market.
We have a need for labor, and we understand in Kenya there is in some cases a surplus of labor. We have a very old demographic in New Brunswick. Our average age is 45. I understand the average age in Kenya is much below 35, and in many cases is 18 or 19. So we're here to explore partnerships between healthcare professions, skilled trades and construction, as well as education and early childhood educators. And those are our three priorities in New Brunswick, Canada, and we're here to talk to Kenya about future frameworks and partnerships around mobility.
Na viongozi wa